Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Istighfar TV, taka msamaha kwa Mola wako. Hii ni taarifa ya kifo ama msiba wa Shekhe Saidi bin Nyange uliotokea kule Makkatul Mukarram katika masiku haya ya Hija, ambapo Waislamu kutoka nchi mbalimbali walitoka katika nchi zao na kwenda Maka kwa ajili ya kufanya ibada ya Hija. Hivyo basi Shekhe Saidi bin Nyange kwa sasa tunasema hatunaye tena, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo yetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amkubali katika ibada yake ya hija pamoja na Waislamu wote, lakini amghafirie makosa yake pamoja na sisi na atujalie husna hatima. Shukran, jazakumullahu khair. Naam, Sheikh Saidi, kama ambavyo umetoa tathmini ya waliohudhuria katika itikafu iliyopita mwaka jana, Ramadhani mwaka jana, lakini ukasema kwamba umependelea ama umependekeza kwamba kila Muislamu ambaye ameondoka katika itikafu basi badala yake angalau kwa uchache aje na mtu mmoja. Tunapata jawabu kwamba itikafu ya mwaka huu ya Ramadhani hii ambayo iko mbele yetu tukijalo, ni kwamba kama itafanyika hivyo juhudi ya Waislamu wenyewe, wahudhuriaji itakuwa ni wengi zaidi. Kama alikuwa ni wahudhuriaji 400, kwa maana kimo cha chini itakuwa na wahudhuriaji 800.
Ndio.
Lakini wito wako kwa Waislamu mbali ya kuhudhuria, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, una wito gani?
Kwa wale ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi za wasaa wa kimaisha, tunawaomba waitumie fursa kama hii ambayo ndani yake mnakuwafutarisha wafungaji, lakini si hilo tu, hata kuwapa nguvu kwa upande wa kula daku, kwa sababu mahitaji mengi tunahitaji.
Naam. Ndio.
Allahu Subhanahu wa Ta'ala anajua ni vipi mwaka jana tumeenda, lakini hatukuwa na mategemezi ya popote pale kwamba labda huyu atatusukuma angalau kwa kudhamini siku moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikiwa kuna watu ambao Mungu kawapa wasaa wa nafasi, sio vibaya kunitaarifu kwamba mimi nitadhamini chakula cha siku moja, nipe makisio au chakula gani kitahitajika.
Ndio.
Sawa, akiona atakipikisha huko au atakileta hapa kwa ajili ya mapishi. Walillahi alhamdu, wapishi tunao wanaume na wanawake.
Naam.
Kwa yule ambaye anahisi mimi nitadhamini maji ya kutosha kwa watu hata 1000 kwa siku zote, basi tunamkaribisha juu ya hilo. Kwa yule ambaye atahisi mimi nitadhamini maji ya siku moja au kinywaji chochote anachohisi kitakuwa ni kizuri, mimi nitadhamini futari ya siku moja, ya siku mbili au nusu siku, basi mlango wetu utakuwa uko wazi na tutatoa namba za mawasiliano kwa kuwasiliana na vipi tutawaelekeza. Na tunapenda zaidi kwamba ikiwa mtu atakuwa na wasaa wa kuleta sadaka yake ailete mwenyewe, au atafanya mawasiliano pengine hana nafasi hiyo, basi tutamfata huko kufikisha, na inshallah tunamwahidi Mungu kwamba tutaitumia sadaka yake hiyo kama alivyokusudia, na mwenyewe atakwenda kufurahia siku ya Kiyama. Na kama hamtothamini, mathalani nyote mtaondoka msikitini, hicho kitakuwa ndiyo kigezo kwenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, nimewajilieni katika muda huu kwa ajili ya kuwapeni mwaliko wa itikaf ambayo inatarajiwa kufanyika kule Kidoti kuanzia mwezi 20 hadi kuandama kwa mwezi, au kwa watakaokuwa na nafasi hadi kuswali swala ya Idi. Ni dakika chache tu. Wa antasbiru khairul lakum, ikiwa mtastahimili ni kheri kwenu.